Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasibu Abduli pamoja na Zuhura ni mke na mume, na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kusago sana, ameweza kupambania sana yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia, kwa sababu yalikuwa anapigwa vita kwa kiasi kikubwa sana. Haikuwa rahisi kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, ilikuwa ni swala ambalo ni gumu kidogo, kwa sababu alikuwa anapigwa sana vita na ilikuwa anafika hatua mpaka anaitwa majina ya ajabu kama ni king'ang'a, ni mtu ambaye anang'ang'ania king'ang'aniza, anang'ang'ania sehemu ambayo hapendi. Diamond Platnumz hampendi hata kidogo, lakini Zuchu anazidi kung'ang'ania, ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai. Lakini mbaya zaidi, Zuchu bwana, watu ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano hayadumu ni watu ambao walikuwa karibu na Diamond Platnumz, ndugu zake kama Mama Dangote alikuwa ni mtu mmoja, mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha yale mahusiano kwa namna moja ama nyingine hayadumu. Alikuwa anahakikisha juu chini kuhakikisha yale mahusiano yanafanyaje hayadumu, lakini hakuweza kufanikiwa. Alikuwa anafika hatua mpaka anamtamkia kauli ambayo sio nzuri sana Zuchu, za kumdisappoint kwamba ipo siku utajuta na nini, vitu kama hivyo, huna hadhi ya kuwa na mwanangu, vitu kama hivyo. Lakini Zuchu hakuweza kugive up hata siku moja, licha kwamba alikuwa anakatishwa tamaa, anaambiwa ni mtu ambaye hana hadhi. Watu walikuwa wanamwambia hana shape, shape lake ni flat. Ndio maana Diamond Platnumz atamchezea tu, atamtumia kwa sababu hana hadhi, hana maajabu yoyote ukikompea na wanawake ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo. Na ni kweli Diamond Platnumz, wanawake ambao ashakuwa nao miaka ya nyuma kwenye mahusiano ni watu ambao kimuonekano, physical outlook, hawezi kulingana na bibie Zuhura hata kidogo, kwa sababu ni watu ambao wana mashepu mazuri, wana sura nzuri, wana rangi nzuri kama hao kina Hamisa Mobetto, kina Zari the Boss Lady, Tanasha Donna hao na wengine kibao. Ni watu ambao kina Wema Sepetu ni watu ambao kwenye muonekano wa nje ni watu ambao ni wazuri wazuri mno. Zuchu ndio ni mzuri, lakini hawezi kuwafikia hawa wanawake kwa sababu ni watu ambao kwenye upande wa muonekano wa nje Mungu ameweza kuwa bless kwa kiasi kikubwa kabisa. Japokuwa Diamond Platnumz aliamua kuachana nao, pengine hatufahamu kwa nini aliamua kuachana nao, ndio maana akaamua kumwoa bibie Zuhura. Pengine kuna kitu cha ziada, kwa sababu anasema siku zote kipenda roho hula nyama mbichi, ndicho ambacho Diamond Platnumz ameweza kuonyesha. Ameweza kumwoa bibie Zuhura, watu wengi hawakuweza kutegemea. Na Zuchu bwana, juhudi zake, zile struggle zake, uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake imeweza kumlipa, kwa sababu wanasemaga siku zote mvumilivu hula mbivu, ndicho ambacho bibie Zuhura kimeweza kumtokea, kwa sababu ameweza kuolewa na Diamond Platnumz na ilikuwa moja ya ndoto yake kuweza kuwa na Diamond Platnumz kama mke na mume rasmi kabisa, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea, licha kwamba amekutana na vikwazo vingi sana, vipingamizi kibao, lakini Zuchu hakuweza kugive up, aliweza kuvumilia na kujipa time na kuwa na subira na kuamini kwamba ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, watatengeneza maisha, atakuwa kama mke wa Diamond Platnumz ili basi maisha mengine yaweze kuendelea. Tunafahamu hicho kitu kama Zuchu ndiye mwanamke ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Hata tukisema tupime hapa, asilimia nyingi na imani zitaangukia sana kwa Zuchu, ndiye atakayeonekana kuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Licha kwamba wawili hawa wanapendana ndio, lakini ambaye amezidi sana kumpenda mwenzie ndiye bibie Zuhura, ndiye ambaye anampenda sana Diamond Platnumz bwana. Sasa Zuchu bwana ameweza kupata ujauzito baada ya kuweza kuolewa tu, aliweza kupata ujauzito lakini hakuweza kutuweka wazi. Zuchu alikuwa anaposti baadhi ya picha za kuwachanganya watu lakini hakuweza kuweka wazi. Lakini Baba Levo hivi leo ameweza kuhojiwa kwenye moja interview na kuambiwa vipi kuhusu ujauzito wa bibie Zuhura, ni mjamzito kweli? Na Baba Levo ameweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito. Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Amesema kwamba anategemea kuzaa mtoto wa kiume kwa sababu ameweza kupima vile vipimo. Nadhani nafahamu kama kuna vile vipimo vya mama wajawazito huwa wanapima ili basi waweze kufahamu jinsia ya mtoto, vitu kama hivyo, mtoto amekaeje tumboni. Kwa hiyo ameweza kupima na kufahamu kama yule mtoto ni jinsia ya kiume ndiye ambaye bibie Zuhura anatarajia kumzaa au kujifungua. Bwana, ni jambo ambalo ni la furaha sana kwenye familia nzima ya Diamond Platnumz kwa sababu kupata mtoto licha kama na watoto wengine, lakini ni jambo la furaha kabisa kwa sababu anaenda kupata mtoto kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ndoa. Hawa wanawake wote amekuwa nao kwenye mahusiano akapata nao watoto, lakini hakuwahi kupata mtoto kwenye ndoa hata mmoja. Lakini for the first time kabisa anaenda kupata mtoto na Zuchu. Diamond Platnumz akiwepo kwenye ndoa, lakini pia Zuhura akiwepo kwenye ndoa, maana yake anapatikana mtoto wa kwenye ndoa, jambo ambalo ni la furaha sana. Lakini pia watu wameweza kumpongeza sana bibie Zuhura kutokana na vile ambavyo ameweza kusago sana kuhakikisha anaolewa na Diamond Platnumz, anazaa mtoto akiwa kwenye ndoa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzaa mtoto hata kipindi hajaolewa, lakini aliamua kufanya hayo maamuzi mpaka aolewe kwanza ndipo aweze kushika ujauzito wa Diamond Platnumz, jambo ambalo limeweza kuwafurahisha walio wengi zaidi. Lakini pia Zuchu licha kwamba alikuwa anakataliwa kipindi cha nyuma, this time around amekuwa ni mtu ambaye anakuwa appreciated sana, kwa sababu alipopata chance hiyo ya kuweza kuolewa ameweza kuaminisha familia nzima ya Diamond Platnumz kama yeye ni mwanamke ambaye Ni sahihi kabisa. Amekuwa akimjali sana Diamond Platnumz, anamkea, anamheshimu, anamjali, hamvunjii heshima. Lakini pia hata watoto wa Diamond Platnumz kama kina Princess Tiffah, kina Nillan, kina Dylan, akiwa nao karibu, anakuwa anawakea sana, sometimes anawapikia, anawaogesha, anaenjoy nao. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa kabisa, ndio maana Diamond Platnumz akaweza kumuoa. Angeweza kutafuta wanawake wengine huko ambao wana mashepo wana nini, lakini akasema haina haja, huyu ndiye mwanamke ambaye ananifaa, ndiye mwanamke ambaye naweza kuishi naye nikatengeneza naye maisha, hao wengine hawanifai hata kidogo. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Bibi Zuhura bwana ni mjamzito, Zuchu bwana ana kibendi, ana mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua huyo mtoto wa kiume. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeshajihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza ni jambo ambalo la muhimu sana bwana. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.